Ingine mzuri, nilete viazi ingine mzuri. So chungeni hawa viongozi. Ya mwisho tuchunge William Samoei Ruto, kwa sababu William ndio anatujua zaidi, ndio atupatie waziri ni William Ruto. Mbolea ambaye alikuja akatusubsidizia ni William Samoei Ruto. Keribe William na nekiribe William, chukua kura, kuwa kadi. Kimete biik kile mi yeye kiba ako metinye kitambulisho ako metinye kura. Hakikisha unakata kura, alafu hiyo siku kengele ikipigwa wewe unapiga kura. Alafu kuna wale watu wengine wanaitwa disunited opposition. Mpaka banienyi kimenget bichu che kale birchin ng'o kura, matinye candidate, matinye plan. Omere kwa biik chelechoche nememuke kopangan ke, muke kopangan akwa kweli. Akakomwaru Jared. Jared has spoken very well. Jared has said if we cannot trust somebody to protect and take care of the family of his late brother, if he can steal from widows, if he can steal from orphans, what is he going to do with the Kenyans? Si anaweza ua nyinyi wote? Keribe ke tuchukue kura, sikeribe korenyon, ndio tusikuje tupate viongozi ambaye hawana mwelekeo ama hawana nia mzuri ya nchi ya Kenya. Otherwise tachone beretu ake kengalale chacho cha area, lakini kwa siku ya leo sisi tunafanya kazi ya kujenga kanisa. Pia Somolo, asante sana kwa kushikilia waziri. Unajua waziri alikupata interior. Wewe ulifanya na Kindiki. Tulifanya kesi hii area, tulikuja na Duale na Kindiki, tukafanya mkutano kubwa pale. Tumekuwa tukienda na kuomba na kina Bishop huko Kalia, tumeenda huko chini, amani haikupatikana. Mpaka siku moja Mwenyezi Mungu akaonesha William Ruto. Akamwambia ukitaka kushika mwizi, tumia mwizi ingine. Ukitaka kumaliza jangili, tumia jangili ingine. Ukitaka kufunza mwalimu, tumia mwalimu ingine. Na akaelewa kwa sababu Kipchumba amezaliwa huku na amejua shida ya huku, tumia Kipchumba kumaliza hiyo shida. Alimaliza hakumaliza? Alimaliza hakumaliza? Omolo, asante sana kwa kukua support ya waziri na endelea kufanya kazi namna hiyo. Sisi, mimi siwezi kuficha, sisi tuko na maono kuwa tunataka waziri yetu akuwe president siku moja. Na akikuwa president hata wewe unaweza kuwa deputy, kwa sababu tuko kwa broad base. Anda moja mko angale chache. So shikilia yeye na tunakupenda waziri. Ngeno, niliona juzi wewe umeanza kufanya kazi ya environment huko. Hata sisi tuko na forest mingi sana. Utarudi kwa siku yako utuletee mbegu na utuambie maneno ya forest. Otherwise Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi ninawapenda na nitarudi tena. Kile chini ne wageni cha asante, si ndio? Mnaambia nini wageni? Karibu tena. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Bas, ndio nimuite Senator Kisang